Afande, hapo unaponiona nimetoka kukimbizana na hao wahalifu ambao sisi tunawatafuta. Nadhani wote wanaishi mtaa huu.
Vizuri. Na hongera sana. Ila hakikisha hatuwezi kumkosa hata mmoja. Sio, nielewa?
Sawa afande.
Endelea mbele. Hatuna muda wa kupoteza. Tuhakikishe kila kitu tunakiweka sawa katika muda huu.
Samahani Mr. Masuti.
Bila samani.
Nimetoka pale nyumbani kwako nimegonga sana.
Nimetoka kama dakika 15 hivi zilizopita.
Ah, sawa sawa. Lakini Mr. Masuti, nina ujumbe wako.
Ujumbe?
Eh.
Wa heri au wa shari?
Wa heri kabisa. Kuwa na amani.
Eh.
Nadia anakupenda. Akanituma nije nikwambie. Yaani hapa tunavyoongea hivi sasa hivi ni mgonjwa. Anakuwaza tu masaa yote. Anaumwa kwa ajili ya penzi lako. Na unavyotutuma kuhusu kwenda kwa Chaupepo, anaumia sana. Ila basi kwa sababu hawezi kuongea. Lakini sasa hivi uvumilivu umemshinda, ndio maana ameamua kuniagiza. Anakupenda sana. Jifikirie basi, jali hata hisia za Nadia.
Kwa Nadia anakupenda sana. Kwa nini Nadia na sio Chaupepo?
Nadia anakupenda.
Hivi una akili timamu kweli? Wewe. Si mimi nilikuagiza kwa Chaupepo? Uliniambiaje kuhusu Chaupepo? Juzi ulikuja umeniambia kuhusu Chaupepo hamna shida sijui. Tena Nadia tena. Hivi umechanganyikiwa? Ila
Ndio anakupenda.
nenda kamwambie na tena simpendi, simtaki na wala simuhitaji. Usiniharibie siku. Naomba uende.
Sawa, haina shida.
Naomba uende.
Poa Mr.
Usiniharibie siku, samahani sana leo.
Hamna shida.
Mambo mzima, sijui wewe.
Poa mzima? Niambie shoga yangu.
Fresh na kuona mwenyewe umetulia, umedamshi na baya.
Kwanza hapa nilikuwa nimekaa nimekumisi shoga yangu. Nilikuwa nasapuka hapa. Shoga yangu nilikuwa na watu wanapigana mabusu hadharani. Ninaona aibu mimi.
Achani na hayo. Mimi kicholeta hapa. Nina bunge la dili. Usiniangushe. Siku zote umenipa 5,000 tu. Ili sasa hivi hili dili la hela hili.
Kaka nataka hela ndefu.
Yaani kama sio laki, laki na nusu. Yaani yule anaonekana. Rahisi. Kwa mama, kazi kwako.
Basi niache. Wewe.
Nyo, jalana wewe.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Eh?
Mama shoga yangu huyu.
Wewe. Hivi wewe kwenu huna ndugu huko? Kwa nini huu pumbavu unaongea na mwanangu mpelekee ndugu zako huko? Eh? Si wewe hata kumwambia mama yako huo shetani wako.
Mama bwana na wewe ni shoga yangu unafika mbali unamtukana matusi ya nguo.
Sasa huo shoga wenu wa kipumbavu huko sio hapa. Nilikuwa namtafuta muda mrefu sana mtu ambaye anamharibu huyu binti. Kumbe ni wewe.
Hapana, yani mama hujatusikia tu vizuri tulichokuwa tunakizungumza, yani tulikuwa tunazungumzia. Yaani huyu hapa amekuja, yani alikuwa ananiambiaje sasa mama ujue wewe hapo hujamuelewa vizuri huyu hapa shoga yangu Aisha.
Muone kwanza macho alivyomtoka. Utafikia mbele ya mlango. Potea!
Mama usimtimue mwenzio basi mama, jamani anaenda mama.
Mama anaenda mama. Kupenda marafiki wa ajabu ajabu tu.
Jamani. Mama hata tulikuwa tuongee vibaya lakini mama. Mama unachukuaga vidusko dusko vyangu we mama, lakini shoga kaenda.
Hata kama muone kwanza. Mmekaa bebe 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 bebe. Umeona mabwana na uso. Njoo chukua hela kaninunulie mboga sokoni.
Nakuja.
Haraka.
Sawa. Mama kanipeperushia 100,000 hadharani. Kanipeperushia 100,000 naiona.
Nini tena jamani hapa?
Nini vipi?
Eh? Shida gani sasa hivi jamani? Shida nini?
Sikia kwanza mwenyekiti. Sikia mwenyekiti. Pigo ambazo unaleta mwenyekiti sizo. Mtaani unajua kabisa kuna mazingira ambayo hayako sawa, alafu wewe unazidi kukaa kimya. Unamwona mwenzetu kabisa kapigwa bisu, yupo chini, alafu wewe upo kimya tu. Alafu wewe ndio serikali yenyewe, unategemea nini sasa?
Kwa umekuja hapa kwa ajili ya nini?
Yaani mwenzetu kadondoka afu achukulia baridi. Tena ushukuru tumekuja mchana. Laiti kama tungekuja usiku, we mzee ungetambua vizuri sisi kina nani.
Tupa lawama mzee.
Umeongea muda mrefu sana nimekusikiliza. Kila sheria na sheria yake. Mmekuja hapa kufuata nini? Hiyo kwa sababu kama mnaletea fujo kwangu, nijue shida ni nini.
Kwa kama ndo kafanya tukio kwa ndo vipi tunakufuatilia?
Hebu kwanza umesemaje kikosi ukifanya?
Nimesema hivi, laiti kama tungekuja usiku tungekuharibia. Ungetujua vizuri sisi kina nani.
Hebu njoo.
Ushukuru Mungu ni macho ya watu.
Sogea tuone uniharibia sasa hivi.
Wa mwanangu mimi naharibu.
Mbona kama
Wa mimi naharibu sasa hivi.
Sogea tuone.
Wa
Wewe Chaupepo. Chaupepo.
Hivi na wewe wakuitia nje, singeingia tu ndani.
Vipi bwana Bimdashi huko?
Nasema kakangu leo umepoa hadi la, yani umependeza kinoma noma. Siku moja moja uniachie leo nipige na mimi.
Au sio? Au sio? Sio mimi mwenyewe ile, wewe mwenyewe unaelewa kaka kwa mwenyewe mwamba sana, si unajua.
Ah, unajua kuua kaka sana.
Au si? Sema nini? Mimi siingii. Kwa sababu mimi mwenyewe na mambo mengi. Na mambo mengi. Ila leo katika zuru zuru zangu, sio kinyonge. Nimekutana na bwana Masuti. Masuti simpingi kudadeki zake. Mbona madusko haya? Haya kanipa mwanangu Masuti.
Hapa sasa nataka hiyo kamati moja na mimi nibakie na moja. Mimi sitaki dhambi. Yani hata kama mimi kakako mwana mwamba sana lakini ile
Ama kweli kakangu, mwili mkubwa, kichwa kikubwa, lakini akili hapa.
Wewe hizo dharau ujue unaleta. Kwa mimi mwili mkubwa afu akili kisoda au sio?
Kwanza ungeniheshimu mdogo wako. Chaupepo kama Chaupepo. Ushe kuniona hata siku moja. Siku moja tu nina mwanaume. Au ushe kuniona mimi napigo hizo? Au unaniletea pele pele zisizoeleweka. Sikiza nikwambie kitu. Mimi hizo pigo zako sizimaindi. Sawa? We kama hiyo hela unaona unyama. Sawa? Unaona fresh kabisa. Kupokea. Kaitumikie wewe.
Wewe hizo dharau ujue. Shiti kama hizo dharau, wewe mwenyewe unanielewa mimi ni mtu wa aina gani. Unanichanganya kichwa changu. Wewe
Na kuchanganya nini brother?
tulia bana wewe, watoto wadogo tunasikia napata taarifa zako, watoto wadogo tu unawaachia safi, afu mwanangu Masuti anakinda mazingira kama hivyo, unakuja kuleta dharau dakika za 90.
Sikulaumu kwa maana usichokijua ni sawa na usiku wa giza, ila iko hivi. Sina muda, sina time na mapenzi, yani sina mtu, sihitaji kuwa na mtu na wala sijui chochote kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo hiyo hela kaitumikie kaka, si umeipokea?
Wewe mtoto utanipeleka jela ujue.
Na wewe punguza tamaa kaka, utaponza.
Sio tamaa. Ah?
Usinitie lawama.
Au sio?
Unakuja kula ugali jioni huku na sikuwekei kwanza ile yenyewe hujaacha.
Sema baridi tu, wewe si unafagilia ila wajinga wajinga unawakunjulia tu baridi chewa. Shamba.